Hotuba ya mgeni rasmi, mhubiri wa kitaifa na kimataifa wa kanisa la FPCT Reverend Moses Ali Mwimi kwenye mahafali ya pili ya shule ya msingi Mkwajuni Morogoro, tarehe 2 mwezi wa 9 2024. Ndugu afisa elimu msingi halmashauri ya manispaa ya Morogoro, ndugu kiongozi mtendaji wa kata ya Kichangani, ndugu kiongozi afisa elimu kata ya Kichangani, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kichangani, ndugu kiongozi mwenyekiti wa CCM kata ya Kichangani, ndugu kiongozi katibu wa CCM kata ya Kichangani, ndugu kiongozi mwenyekiti wa jumuiya ya maridhiano wilaya ya Morogoro mjini, ndugu mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Mkwajuni Morogoro, wajumbe wote wa shule ya msingi Mkwajuni Morogoro, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkwajuni Kichangani Morogoro na walimu wote wa shule ya msingi Mkwajuni Kichangani Morogoro, ndugu wazazi na wahitimu, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana na wadau wote wa elimu kata ya Kichangani Morogoro, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na Bwana Yesu na asifiwe. Ndugu mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika hapa nikiwa na afya njema kwa ajili ya mahafali ya pili ya shule ya msingi Mkwajuni Morogoro. Pia nashukuru wewe mwenyekiti wa shule, mwalimu mkuu na jumuiya yote ya shule ya msingi Mkwajuni kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Nichukue fursa hii kumshukuru diwani wa kata hii pamoja na afisa elimu kata na viongozi wengine kwa kuitikia wito wa kuja kuungana nami katika shughuli hii muhimu. Ndugu mwenyekiti, naomba kumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wa shule kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuongoza kamati na kusimamia majukumu ya shule. Nawashukuru na niwapongeze pia wajumbe wa kamati ya shule kwa kutekeleza wajibu wenu vyema. Pia napenda kumpongeza mwalimu mkuu wa shule, mwanafera mkuu, msaidizi wake na viongozi wote wa wanafunzi. Lakini pia nawapongeza viongozi wote wa shule ya msingi na walimu wote wa shule ya msingi kwa ushirikiano mkubwa mliompatia mwalimu mkuu, mnaompatia mwalimu mkuu kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kutekeleza majukumu yenu katika shule yenu. Uwajibikaji wenu ndio umetuwezesha kuwapata wahitimu hawa 133 tunaoenda kuwatunuku vyeti vyao leo. Bila kuwepo uwajibikaji wenu, utekelezaji wa majukumu ya shule usingefanikiwa leo, tusinge kuwepo hapa kwenye mahafali haya. Lakini kutokana na umoja wenu, mshikamano na nia na thabiti ya utekelezaji wajibu wenu, ndio sababu leo tuko hapa tukiwa na furaha kubwa ya kuwaaga wahitimu wetu. Vile vile napenda niwashukuru na kuwapongeza wazazi wa wahitimu na walimu kwa kutekeleza majukumu yao kwa vitendo, na leo hii matunda yake ndiyo tunayaona, ndiyo yaliyotufanya tukusanyike hapa kusherekea. Ndugu mwenyekiti, sekta ya elimu ni sekta muhimu sana, maana Biblia inasema katika Mithali sura ya 4 mstari wa 13, ninanukuu, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Na ukisoma Mithali sura ya 1 mstari wa 7 katika Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu mdharau hekima na adabu. Ndugu mwenyekiti, sera ya elimu inabadilika kila mara. Ni vyema serikali iendeleze walimu kitaaluma, na hii ni fursa pia kwa walimu kujiendeleza zaidi kwenye mafunzo mbalimbali ya ufundishaji ili kupata mbinu bora za ufundishaji kwenye kizazi hiki kilichoingiliwa na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Natoa wito kwa wadau wa elimu kusaidia ufadhili wa mafunzo kwa walimu Ili waendane na mitaala iliyobadilika kila mara, wapate mafunzo maalum ya kupambana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Ndugu mwenyekiti, napenda nitoe wito kwa wazazi wote kwamba wanafunzi hao wanapomaliza elimu ya msingi sio mwisho wa elimu. Hawa bado ni mali ya serikali. Ni vyema wazazi watambue kwamba hawa bado ni wanafunzi na bado serikali inawaangalia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo naomba nikemee tabia ya wazazi wengine ambao tayari wanapanga kuwaozesha watoto wao ama kuwaozesha na kuwapeleka kwenye biashara ya kufanya kazi majumbani kama house girl. Waache mara moja, mwache mtoto wako atimize ndoto alionayo, wala kwenye biashara ya vigodoro kuchezea watoto. Wazazi tuache tabia hizo, hawa bado ni wanafunzi. Ndugu mwenyekiti, niombe pia sawa na risala ya wanafunzi, sisi wote ni wadau wa maendeleo ya shule, pia ni walinzi wa mali za shule. Ni vizuri sisi tunayoizunguka shule yetu tuwe